Mheshimiwa Bilakwate, Mheshimiwa Makilagi, Mheshimiwa Obama.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi kuchangia. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nguvu kuendelea kuwatumikia wananchi wa jimbo la Kyerwa. Lakini pia nichukue nafasi hii kuipongeza Wizara ya Maji kwa kazi nzuri inazofanya pamoja na changamoto ambazo wameeleza, lakini tumeona Mheshimiwa Waziri na timu yake wakienda maeneo mbalimbali kutatua kero ya maji. Kwa tunakupongeza sana waziri, na tunaamini juhudi hizo zitaendelea ili kuhakikisha tunapata maji safi na salama. Lakini jambo lingine, pamoja na changamoto ambazo zipo, mimi nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa miradi ambayo inaendelea kule jimboni kwangu Kyerwa. Tunao mradi mkubwa ambao tumemaliza usanifu, mradi wa kimkakati wa kata 18 kwenye vijiji 57. Mradi huu tunaamini mpaka hatua tuliyofikia usanifu, sasa kazi iliyobaki ni kazi ya kutangazwa tenda na kutafutia pesa ili mradi huu uweze kuanza. Ninachoomba sana Mheshimiwa Waziri, hali ni mbaya kwa Wanakyerwa, niombe sana mradi huu uangaliwe ili hawa wananchi waweze kupata maji safi na salama. Tunajua maji ni uhai, maji ni kila kitu, maji ni uchumi. Bila kuwa na maji safi na salama, mambo mengine hayawezi yakaenda. Hata tunaposema tunaingia kwenye uchumi wa kati, ili uchumi wetu uweze kustawi, uweze kusonga mbele, ni pale ambapo tutakuwa na maji safi salama, kwa sababu tunategemea kule vijijini ndiko kuna uzalishaji mkubwa, na hawa wananchi wakipata maji safi na salama, ule usumbufu wa kuamka usiku kwenda kutafuta maji utaondoka na wataingia kwenye shughuli za uzalishaji na uchumi wa taifa letu utaweza kukua. Kwa niombe sana Mheshimiwa Waziri, mradi huu nimeshakutana na wewe ofisini, nimeshakutana na naibu waziri, nimeshakutana na katibu mkuu, lakini nimekutana pia na waziri wa fedha. Ninaamini Mungu atasaidia mradi huu utapatiwa pesa ili uweze kuanza na wananchi wa Kyerwa waweze kupata maji safi na salama. Lakini jambo lingine ambalo nilisemee kwa upande wa Kyerwa, tunao mradi wa kata ya Mabira unaendelea vizuri, lakini kuna mradi wa kata ya Kaisho, Rutunguru na Isingiro. Mradi huu naibu waziri ulipofika Kyerwa walikueleza mkandarasi kwa kweli hana uwezo na uliamuru mkandarasi yule asimamishwe, lakini tangu umetoka kule hakuna kazi inayoendelea, mradi umesimama. Na huyu mkandarasi kwa kweli mimi niombe asije wizarani kuwadanganya, hana uwezo kabisa. Wakati mwingine unajiuliza hivi hao wakandarasi wanapatikanaje? Mtu ambaye anaendesha kampuni yeye na mke wake ndio unakuta wako site, ndio wanaofanya kazi, yani hakuna kitu kinachoendelea. Kwa kweli niombe sana na Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana muunde tume ya kwenda kukagua hii miradi na kuangalia uwezo wa hawa wakandarasi. Kwa kweli uwezo wao ni mdogo na wanakwamisha hii miradi isiweze kukamilika, na hili wabunge wengi wameliongelea maeneo mengi. Kwa kweli wakandarasi hawana uwezo, na wakati mwingine unaweza ukafikiri labda hizi kampuni wanapeana ni zile za urafiki au za kutafuta 10% ili waweze kupata chao waondoke. Lakini kama tuna nia ya dhati ya kuweza kuwapa maji safi na salama wa Tanzania, lazima tuhakikishe tuna wataalamu wenye uwezo wa kuweza kusimamia miradi hii, lakini pia hata wale wanaotoa hizi tenda tuwafuatilie kwa karibu. Mheshimiwa Waziri, sisi tunakuamini, unafanya kazi zako vizuri pamoja na naibu waziri, katibu mkuu na timu yote, lakini lazima muangalie wataalamu mlionao kule chini, wanaweza wakawakwamisha ili msiweze kufanikisha zile juhudi zenu. Kwa niombe sana hili mliangalie, na pia tuone kwa mfano kama kule kwangu Kyerwa kuna wataalamu wawili, mzee mmoja ambaye ni injinia, kwa kweli ni mzee ambaye na yeye afya yake haijakaa vizuri, anahitaji msaada. Kwa hiyo Kyerwa ni kama tuna mtaalamu mmoja. Kwa niombe Mheshimiwa Waziri hili uliangalie, Na tunaposema tunataka tuwe na chombo ambacho kinajisimamia kuhusiana na maji, lazima tuwe na wataalamu wa uhakika. Hata tukisema tutaunda chombo bila kuwa na wataalamu, tutakuwa tunapoteza muda. Mimi niwaombe sana hilo tuliangalie, na mfano ni kwenye Wizara ya TAMISEMI wameunda TARURA. Kwa muda mfupi TARURA wamefanya kazi nzuri sana, ni kwa sababu wamepeleka wataalamu wenye uwezo, na mimi niwaombe sana mpeleke wataalamu ili waweze kuweza kuwapatia wananchi maji safi na salama. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, wabunge wameongelea sana ili tuweze kutatua tatizo la maji. Tumeomba sana huu mfuko wa maji uweze kuongezewa pesa. Bunge lilishaazimia shilingi 50, lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini hili jambo linapata shida sana. Na tuombe sana Mheshimiwa Waziri, unapokuja hapa ueleze, utueleze kwa kweli tuweze kuridhika. Hatuwezi tukaridhika kwa maneno tu, tunahitaji wananchi wetu waweze kupatiwa maji safi na salama, ndio tutaweza kuelewa. Vinginevyo kwa kweli Jumatatu wakati unahitimisha, kama hutakuwa na majibu ya kuongeza shilingi 50, kwa kweli hatutaelewana kama wabunge wote walivyosema. Lakini jambo lingine nilikuwa najiuliza, Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tukiamua leo Watanzania, maana tumeamua kuwapatia huduma Watanzania, tukiamua kila vocha ya shilingi 1000 ikatwe shilingi 2 tu, hebu jaribu kupiga mahesabu, ni vocha ngapi ambazo zinaweza kuingizia pesa nyingi kwenye mfuko wa maji na tukaweza kutatua tatizo la maji. Kwa niombe sana, tunavyo vyanzo ambavyo vinaweza vikatupatia maji safi na salama. Watanzania tumeamua kupiga hatua, ni pamoja na kujifunga mkanda. Vinginevyo tutakuja hapa tutaeleza mambo ya siasa, tutasema tunawapelekea maji, lakini hakuna hatua yoyote ambayo tutachukua. Kwa hiyo nituombe sana Mheshimiwa Waziri, hili uliangalie tuweze kuwafikishia wananchi wetu maji safi na salama. Kwa kweli, baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niishukuru serikali. Wanasema hata kwa kile kidogo uweze kushukuru. Kwa Kyerwa kwa kweli awamu ya 5 angalau tunaweza tukasema kuna chochote tunachokiona. Kama nilivyosema, tunao mradi wa kimkakati wa vijiji 57 kwenye kata 15. Niendelee kuomba sana Mheshimiwa Waziri, mradi huu ndio unaweza ukawa mkombozi kwa wananchi wa Kyerwa. Niombe.
Asante kwa mchango.